Mimi nimesimama kufanya jambo moja dogo sana, kueleza tunaenda kufanya nini wakati wa kuzindua jezi. Ni sehemu gani ambayo ndiyo iko juu zaidi Afrika? Nani anaifahamu? Ni sehemu gani iko juu zaidi Afrika? Ni wapi? Mlima Kilimanjaro. Nawaambia rasmi hapa, jezi ya Simba itazinduliwa juu ya mlima wa Kilimanjaro. Hatufanyi vitu vidogo. Na baada ya kusema hivyo, naomba nimkabidhi vitendea kazi Ahmed, kwa sababu wenye jezi wataanza kuupanda mlima Kilimanjaro siku ya Jumatano na watakuwa kileleni siku ya Ijumaa, na Jumamosi mzigo utakuwa kwenye maduka yote yatakayotaja nchi nzima. Ndio mlima mrefu zaidi tunapoita kwenye free standing, yani mlima mmoja duniani kabisa. Kwa hiyo nisizungumze mengi, ni siku ya burudani. Naomba vitendea kazi. Ahmed ana kazi ya kupeleka jezi hizi, lakini pia atasimika bendera ya Simba juu ya mlima wa Kilimanjaro na ya Tanzania. Sunderland, unisaidie hiyo kazi, njoo mkabidhi begi hili Ahmed. Hapo msimame hapo. Na hawa wawili wote jezi zimo humu na zitalindwa. Hapana. Ijumaa saa 1 kamili usiku wale wamba watakuwa juu ya mlima wa Kilimanjaro kuzizindua jezi hizo, na sisi wote tutaziona. Tunashukuru sana Ahmed, kazi kwako. Sunderland, tunakushukuru sana.
Au niwaonyeshe? Mnasemaje? Ujue sina kifua, na tangu Onana amekuja nchini umeme unasumbua, kwa hiyo friji langu haligandishi. Niwaonyeshe au? Abasa, hamna baya wanangu. Tulitaka tamasha la Simba Day tulifanye tarehe 8 mwezi wa 8 kwa sababu ndiyo tarehe rasmi ya mnyama, lakini tarehe 10 tunakwenda Tanga kwenye mechi ya ngao ya hisani dhidi ya Singida. Kwa hiyo tukicheza tarehe 8 Simba Day, maana yake tarehe 9 natakiwa kusafiri, tarehe 10 tukacheze mechi, japo tutamfunga Singida insha Allah, lakini lazima wachezaji wapate muda wa kupumzika. Kwa kuzingatia hilo, tukaamua kurejesha nyuma siku ya mchezo wetu, na Simba Day itakuwa ni siku ya Jumapili, siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8. Shughuli itaanza mapema na kutakuwa kuna mambo mengi mazuri. Ratiba nzima ya wiki ya Simba tutawajulisha, na katika siku ya Simba Day tiketi na mipango yote tutaiweka katika bei rafiki, bei ya Kitanzania, bei ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiangalia uzinduzi wa jezi na Simba Day kuna takriban wiki 2. Maana yake ni kwamba katika Simba Day kila mtu anakuja amependeza na jezi yake mpya kutoka the only one Sunderland. Haya ndo matangazo mawili muhimu. Wanatafuta hela za usajili, ndio maana wanafanya mapema. Sasa.
Simba hatuna hizo shida. Au niwahadithie tulivyomsajili Onana? Niwahadithie kidogo. Alienda Murtaza Mangungu pa Rwanda pale Rayon Sports. Akafika akaulizia, shingapi Onana? Akaambiwa dola 200,000. Milioni 400 nayo. Mangungu akaingia mfukoni pa akaangusha dola 250. Dola 250,000. Wakashuka wale watu wa Rayon. Wakati wanajitikisa, Try Again akapiga simu. Shingapi imepelea hapo? Akasema imeshajaa. Akasema basi naongezea laki nyingine hapo. Wale Rayon Sports wakasema tutawapa wachezaji watatu kwa hela hiyo. Tukasema tunamtaka mmoja tu, MVP Willy Essomba Onana.